Mbona uko hivyo?
Moyo wangu umechoka, yaani sijui naenda wapi.
Halo. Salama mwalimu, kwema? Huku tuko salama. Na niambie ndugu yangu.
Sasa pigia simu kwa jambo moja. Nilikuwa nakwambia hivi, huyo mdogo wako alipokamisha.
Halo.
Nakwambia nimekupigia simu, nilikuwa na maongezi na wewe, nilikuwa nakueleza kwamba
Ndio.
huyo mdogo wako huyo ana michango ya shule ambayo anadaiwa. Hiyo asipoweza kukamilisha kwa wakati, tasimamisha shule.
Mtafanyaje?
Tasimamisha
Sasa mwalimu, nalijua hilo kwamba anadaiwa michango, lakini nitalipambana kulifanikisha hilo.
Kwa kupigia simu nasema utakamilisha, utakamilisha. Kwa hiyo taarifa kwamba asipokamilisha hiyo michango kwa wakati,
Nitapambana hilo mwalimu, na kuahidi. Vipi ndugu yangu?
Safi mzee.
Mama anasemaje?
Kwema bwana.
Kwema?
Long time sana mjaonana si Mr. Kelvin.
Wewe Mungu Bwana ameshakubariki sasa. Unaona kama sasa hivi ofisi inazidi kupendeza, ni kila panapokucha unazidi kung'aa tu ofisini.
Mungu anajalia.
Ah, hongera sana ndugu yangu.
Hakuna shida yoyote lakini maisha ndo haya haya, tunaendelea kupambana ndo kama unavyoona.
Lakini Dula,
Ndio Mr. Kelvin.
unajua wewe ni mwanamume mwenzangu na mimi na tumetoka mbali sana. Nipo kwenye wakati mgumu. Namaanisha nina shida. Na katika shida ambayo niko nayo, nimejaribu kufikiria nikaangalia ni nani anaweza kanisaidia. Nikaona Dula ni wewe ndugu yangu unaweza kunisaidia.
Ndio.
Nisaidia katika wakati ambao niko nao.
Ndio.
Unajua mimi nina yule mdogo wangu ambaye tunakaa naye pale nyumbani.
Ndio, nafahamu.
Kuna changamoto kule shuleni kwao, kuna mambo fulani hajakaa sawa kifedha, anadaiwa. Na imefikia hatua sasa mpaka anataka kutimuliwa. Sasa nilikuwa nina uhitaji wa fedha ndugu yangu, nisaidie ili niweze kutatua jambo la ndugu yangu.
Mr. Kelvin. Mr. Kelvin, pesa zipo.
Ndio.
Na pesa sasa hivi hazipatikani kirahisi. Lazima ufanye kazi. Mimi kuna kazi naweza nikakupatia ukaingiza fedha nyingi tu kwa muda mfupi. Labda uniambie ulikuwa unahitaji shilingi ngapi?
Mimi shida yangu nahitaji nikopeshe kama 200,000 hivi.
Hivyo. Ila hiyo kazi ambayo naweza kukupatia, ila unaweza ukatengeneza hiyo 200,000 kwa muda mfupi sana.
Sawa.
Lakini kazi yenyewe ni ya kusambaza madawa.
Kwa
Hiyo unataka na mimi nifanye kazi ya madawa kulevya?
Haswa sababu ndo kazi ambayo inaweza kukukimu wewe ukapata pesa kwa muda mfupi sana.
Mimi nilikuwa na uhitaji wa fedha kama 200,000 tu.
Ila ipo hiyo kazi inayohitaji kukupatia, unaweza ukatengeneza zaidi ya hiyo 200,000, kwa sababu matatizo sio siku moja. Matatizo yapo, unaweza kukupatia hiyo 200,000 sasa hivi ukaenda ukatumia, alafu ukarudi tena na shida nyingine. Cha msingi mimi nahitaji nikupatie kazi ambayo itakukimu wewe kutengeneza pesa nyingi kwa muda mfupi sana.
Ni kweli ni kazi, lakini nilikuwa naomba unipe muda kwanza nikafikirie.
Mr. Kelvin, nakupa muda wa kufikiria. Ukipata jibu njoo hapa. Okay.
Hamna shida bwana, tutaonana.
Ndefu sana.
Mimi nakutakia bwana kazi njema.
Binti hujambo? Binti.
Amina.
Safi.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Vijana. Kwanza poleni.
Sawa. Pole ya nini?
Mmebeba mizigo mikubwa ambayo hailingani na umri wenu.
Saidia maji.
Hapana. Nimekupa.
Dadangu ana hali mbaya.
Mimi naona tumpeleke tu hospitali.
Tumchukue tumpeleke.
Taratibu. Mtolee shuka. Si amevaa?
Dada jikaze.
Wai basi katoe godoro pale.
Amina, hebu mwache alale, njoo tuzungumze. Amina, nesi umeona matibabu yake jinsi yalivyoenda.
Ndio.
Mimi mwenyewe sikutarajia kama inaweza kaja bili kubwa kiasi hicho. Lakini
Ndio.
usijali, wala usije ukawa na wasiwasi kabisa.
Ndio. Ndio.
Mimi nitapambana kwa hali na mali kuhakikisha lile deni nalilipa, sawa?
Ndio.
Lakini pia kuhusu dada yako nitajitahidi vitu ambavyo vitakuwa vimebaki kwa ajili yake nitavirekebisha.
Nitashukuru sana. Maana simuona hali ya dada ilivyo mbaya.
Ni kweli.
Nitashukuru sana.
Amina, wewe kwangu mimi ni kama familia sasa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unapoona nafanya baadhi ya vitu kama hivi, sihitaji sana nishukuru sana, kwa sababu wewe ni mojawapo ya familia yangu.
Ndio. Sawa.
Sawa eh?
Sawa.
Basi mimi nikuache na dada yako muangalie angalie, na mimi niende kwenye harakati zingine.
Sawa.
Sawa eh? Uwe makini.
Sawa.
Haya.
Haya, bye.
Haya.
Nani? Kakaje Juma?
Naam mwalimu. Mwalimu.
Safi.
Ndio.
Afadhali nimekuona.
Ndio.
Yaani kuanzia kesho hatuhitaji Juma shuleni kwa sababu ni mwaka sasa hajalipa mchango wowote. Dula, ndugu yako atakuletea kesho. Na iwe kweli.
Dula.
Yes, Mr. Kelvin.
Nimekubali kufanya hiyo kazi. Nipe maelekezo.
Hiyo ndio sifa ya kuwa mwanaume. Uwe na maamuzi. Unaona huu mzigo? Ni wa shilingi milioni 2. Kuna mahala na kuelekeza upeleke. Sawa?
Sawa. Okay. Mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna jambo nataka tuongee. Unajua shuleni tunadaiwa, na nikipiga mahesabu ya haraka haraka tunafikisha mwaka sasa hivi. Sasa mimi nimekutana na mwalimu wako wa shule yule. Kuanzia kesho hutakiwi kuonekana shuleni kama deni halijalipa mpaka tumalize lile deni. Lakini usijali, vumilia tu mdogo wangu hizi siku mbili hizi, kuna kazi naenda kuifanya, mambo yote yatakuwa sawa. Sawa mdogo wangu?
Sawa kaka, pambana, maana mimi nakutegemea wewe.
Usijali mdogo wangu.
Mdogo wangu, niletee maji.
Amka unywe kaka. Taratibu.
Pole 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 kaka.
Asante.
Pole. Pole sana.
Hakuna daktari ya kuniulizia.
Hapana. Hamna mtu alikuja kukuulizia. Ila alikuja Dola. Kuna mzigo akawa anaulizia, nikampa. Ilikuwa ni kibahasha cheupe. Pole pole pole.
Umempa kibahasha cheupe? Amina hajaja kuniulizia.
Hapana. Amina hajaja.
Basi kama atakuja, naomba usimwambie kama mimi niko hapa. Usimwambie kama nimepata ajali. Sawa mdogo wangu.
Sawa kaka. Ugua pole.
Asante.
Makubwa. Yaani siku zote ndio umerudi leo. Hadi dadangu amefariki.
Amekufa?
Hujui au?
Kwanza pole sana. Lakini kuhusu kifo cha dada yako mimi sijui chochote. Sifahamu kama ameshakufa. Lakini pia mimi nilipitia wakati mgumu sana. Wakati ambao sikuweza hata kunyanyua mkono wangu, kunyanyua miguu yangu kukufata mahali ulipokuja kukueleza changamoto ambayo niko nayo. Amina, naomba unisikilize kwa uelevu zaidi. Mimi nilipata ajali. Najilaumu sana, tena najiona mwanaume wa hovyo kwa sababu nimeshindwa kutoa msaada kwa wakati. Naomba unisamehe basi.